Jezi.
So nadhani unachokisema ni sahihi kwamba nadhani tupindue hizi likes za kwenye na comments ziwe biashara.
Eh? Na comment nyingi Instagram zile biashara hizi comment sio 16,000, 17,000 si zimekuja hiyo ndio ziwe pesa.
Likes 300,000.
Maanake hiyo leo tungekuwa tunazungumza leo, mngekuwa jezi zenu tayari ziko sokoni.
Sasa
Leo mnatuambia tumeuza jezi ya Aziz Ki, tumeuza jezi ya Okra yule nani,
Na Maulidi pengine pia kusingekuwa na mkwamo kwenda Uturuki.
tumeuza
Kwani wamekwama kwa sababu ya hela?
Kwani umekwama ya hela au ni mpaka watu
Kwani
Wewe una uhakika wamekwama kwa ajili ya hela?
taarifa si zipo, yani taarifa ndo
Umezipata wapi?
wao walisema muda bwana,
zipo.
Wewe
muda umekuwa mfupi, labda kwenda nini
Bana Maulidi, taarifa ndo zipo kwamba mzigo wote umedumbukizwa kwa kununua Aziz Ki.
unataka kuniambia Yanga kwa ina maana Yanga hawatolipwa mishahara?
Kwa hiyo kama kwenye kumtangaza zile likes na comment zingegeuzwa hela, pengine kwenda Uturuki kusingekuwa na mkwamo.
We Kitenge.
Ha?
hapo kidogo mimi
Kitenge.
nataka kuniambia kwamba
Yaani mchezaji mmoja achukue hela ya safari?
haiwezekani.
Oho.
Huruma
Sasa
Na hizi ni za chini lakini yaani za chini ya carpet tu.
Huruma bwana.
Kwamba mzigo wote, kwa sababu tunasikia hadi bibi yake Aziz Ki kalipwa kwenye ule mchakato.
Oruma, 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 mfumo wa kileo hata ukila ila ada mtihani unafanya.
Yaani kwamba mama kala mzigo.
Tutakunyima cheti.
Wao walisema kwa sababu msimu uliopita
Sijui mnielewa vizuri.
sio kumbuka walikwenda Morocco siku tatu mpaka tukalaumu kwa ile safari ilikuwa sababu gani?
Yeah.
Wameenda Morocco siku tulilaumu hapa sisi wenyewe tulikaa hapa mtandaoni nini kwa nini. Safari hiyo wamesema muda huu wameuona mfupi.
Kwa hiyo hizi taarifa kwamba mzigo wote umedumbukizwa kwa Aziz Ki si za kweli.
Hizi taarifa mimi
Au ni chai.
hizi taarifa za chai tu kama za
Yanga hawajaenda Uturuki kwa sababu za kitaalamu. Hawajaenda kwa sababu za kitaalamu. Hizi nyingine zote porojo tu.
Alina, porojo za Alinacha
Kona tu hizi. Hawajaenda kwa sababu za kitaalamu.
Stori za vijiwe vya gahawa.
Mwalimu kaona Tanzania inafaa kuiandaa timu, na mwaka jana alisafirisha timu, watu wakaathirika kule na madhira ambayo alikuwa akisumbua dunia, akaona mwaka huu kwanza asijigawe.
kaona aiweke timu Bigwa pia ni sehemu nzuri.
Aiweke sehemu salama. Na kuna
Kwa hiyo
Maana
na baridi kama la Uturuki kule,
Bigwa pale
imo Bigwa.
Bigwa lipo.
Kwani si jamani, si nchi yetu?
Wewe unakuja na makoti kila siku hapa, kwani tofauti si baridi tu?
Sisi tutaona katika msimu unaokuja huyu alokwenda Bigwa, alokwenda sio wapi, alokwenda Misri, alokwenda wapi,
Tutaona pale kwenye nyasi.
Tutaona kwenye nyasi
tutaona kwenye nyasi pale. Tutahukumu sisi katika na uzuri ngoma hii inaanza kwenye ngao ya jamii.
Kikipigwa pale. Tarehe 13 shehe.
Mbivu na mbichi tunazianzia pale kwenye ngao ya jamii pale.
Ndio tutapima.
Na huruma unajua Maulidi
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Video until it is finished.
inafahamika wakushiba unaonekana
If useful to you guys, please like and share this video.
Kwenye sinia.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Ndio. Ukiwa unarefa tu hivi, nyama zimependeza juu, unajua kabisa huu wakushiba.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Bwana wewe. Ukiwa unakuja hivi
To the
Unaona kabisa
unaona huu wali
next video.
wakushiba.
mwepesi huu.
Sasa utajua wa Tunisia, wa Misri au wa Bigwa.
Wa Misri
Upi wa kushiba?
Basi. Bwana Huruma, tusubiri.
Sajua.
Basmati kilo 5,000, kitumbo kilo 2,000. Lakini ipo anatafuta mpishi bora. Yanga alitepeta pale kwa bongo watupu, mgeni mmoja tu pale Arusha hiyo, na jasho limemtoka 120 pale. Basmati kilo 5,000, kitumbo kilo buku jero, lakini mpishi bora ndo anaolisha vizuri.
Huyu ndio Twalibu Mua anakwambia mpishi bora Bwana Twalibu ni.
Ndo anailisha vizuri.